Ni kushukuru, lakini hii ikawe njia tayari ya kufungua milango kwa ndugu zetu. Siku hizi mheshimiwa, kuna watu wanakubali kuwa chawa, kuishi sehemu, kubegi bila kufanya kazi. Wako vijana wetu tunawapoteza sasa hivi kwa namna moja au nyingine. Wanashinda kwa mtu, wanapiga magoti kwa mtu, wanakaa kwa mtu, wanamfanya mtu kwa Mungu. Nimesikia tetesi, kuna ndugu zetu tena mimi mtu wa Kigoma, kuna ndugu yangu anatoka Kigoma aliwahi kusema yuko tayari kumzalia, yeye ni mwanaume, yuko tayari kumzalia mwanaume mwenzie kwa sababu tu amemlipia ada na gari. Lakini yote inatoka nini? Kutokana na kuto kufanya kazi. Lakini kama angefanya kazi huwezi kutamka maneno kama hayo. Kwa hiyo huu ni mfano wa kufanya kazi. Brand yako ukiitengeneza vizuri, ukiiheshimu ikaheshimika, basi wako makampuni, yapo makampuni wataona unachokifanya na watakuja kufanya endorsement kwako. Na endorsement inaonyesha jinsi gani unakuwa na ukuaji wako unatakiwa usaidie jamii. Mimi sasa natekeleza kauli mbiu ya CCM, ya Chama cha Mapinduzi, tufanye kazi. Na huku ndio kufanya kazi. Kwa hiyo mimi niwakumbushe tu, waambieni Watanzania tufanye kazi. Waambieni wanaopenda kitonga waache wafanye kazi. Na ikiwezekana waje mimi niwape nafasi ya uwakala. Inakuwa inapendeza sana kumuona mimi tena mimi mheshimiwa, naomba nikwambie, naomba niwe mbinafsi na ndugu yangu mtu wa Kigoma, naomba niwe mbinafsi nimsaidie kumhakikishia yeye anakuwa wakala wa maji ya Pangani na ili aweze kufanya kazi. Kwa hiyo namfikishia ndugu yangu Baba Levo, hii ndio nafasi nampa, na nampa nafasi ya maji katoni 500. Hayupo, nafikiri atapata hii taarifa. Nitampa katoni 500 aanze kufanya kazi. Na naomba kwa idhini yako katoni 500 tumpelekee sehemu yake ya biashara aweze kufanya kazi naye aweze kuanza kuingiza kipato. Wanasema charity begin at home. Kwa hiyo na mimi nimekimbilia kwa ndugu zangu wa nyumbani. Naonyesha sio mbinafsi, napenda watu wa nyumbani. Kwa hiyo ndugu yangu pia Baba Levo, huu ni wakati sasa wa kukaa chini kusimamia biashara yako. Mtaji nimekupa wa katoni 500 za Pangani Water, unaweza ukawa wakala mkubwa sasa ukajitegemea we na familia yako kuliko kuendelea kumnyenyekea na kumpigia magoti binadamu mwenzio ambao ni kinyume na maandiko ya dini. Kwa sababu ni swaiba wangu, mtani wangu ambaye tumetoka wote na yeye anatoka mjini, mimi natoka Kazuramimba. Wanasema kila mtu anamwahi rafiki yake. Wengine wanajiweza kidogo. Lakini unatakiwa umshike mkono yule ambaye ndio, kwa sababu katoni 500 sio kazi ndogo. Kupata na katoni 500 sio kazi ndogo, ni mtaji huo, unaendesha maisha yako vizuri. Ukisimamia vizuri unaendesha. Kwa hiyo nimeanza na mtu ambaye hajiwezi ili aweze kujikwamua. Lakini wengine kina Linux wanajiweza. Kwa hiyo nimeanza na mtu ambaye, na sisi watu wa Kigoma tuna umoja, nisiwafiche. Watu wa Kigoma tuna umoja sana. Kama Wachaga walivyokuwa na umoja. Sio watu wa Kigoma tuna umoja sana. Kwa hiyo nimependa tu kumuona swaiba wangu anafanya biashara sasa hivi. Unajua katika maisha, ngoja nikwambie, investment ni kitu kimoja. Mimi nafanya kazi, nimeajiriwa. Lakini siku zote mshahara hautoshi. Kwa hiyo katika investment mtu lazima umtengenezee mazingira ya kupata kipato zaidi. Unaona kila siku rais wetu anasema fanya kazi. Hata kurudi kazini, fanya shughuli nyingine, ama utafute shughuli ya kuingizia zaidi. Na mtu ukiona anakukumbuka kwenye jambo zuri, la kushukuru. La kushukuru sana. Wangapi wanakumbukwa? Kwa hiyo ni bahati hiyo. Kwa hiyo mimi naona ni bahati kwangu na kwake. Swaiba wangu yule.